Mambo vipi mtu wangu wa hapa Kanoni The Great Media? Kama hauja subscribe, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo tutakuwa tunaziweka hapa. Haya, twende. Baada ya pambano kubwa la ngumi ambalo lilifanyika huko nchini Kenya dhidi ya bondia wa Kitanzania Karim Mandonga pamoja na Daniel Wanyonyi wa huko nchini Kenya, pambano ambalo lilikuwa kubwa sana na kufuatiliwa na watu kibao Afrika ya Mashariki, lakini pia Afrika nzima na nchi mbalimbali duniani kote. Pambano ambalo lilitengeneza tension kubwa sana. Jambo jema ni kwamba ukumbi ambao ulitumika kufanyika kwa pambano hilo ulijaza kuliko kawaida yake. Sasa baada ya pambano hilo, mambo mengi yameibuka hapo kati, akihusishwa mchekeshaji maarufu huko nchini Kenya Eric Omondi aliyedai kwamba bondia Karim Mandonga hakulipwa chochote katika pambano hilo, kwa hiyo alifanya pambano hilo bure. Lakini kauli hiyo ilinogeshwa na ujumbe mzito wa meneja wa Wasafi Media Sallam SK kwa kusema kuwa Karim Mandonga anasindikiza watu kwenye utajiri, lakini aliongeza kwa kusema kuwa umaarufu bila pesa ni kichekesho baadaye. Kauli hiyo ilihusishwa na kauli ya Eric Omondi ambayo ilikuwa ikionyesha kuwa Karim Mandonga hakulipwa chochote. Lakini kauli hizo zote zimetenguliwa na promota wa pambano hilo aliyedai kuwa alimlipa Mandonga tena pesa nyingi. Pia Karim Mandonga mwenyewe amethibitisha hilo kuwa alipewa pesa ya malipo ya pambano hilo. Pia amezungumza kuwa promota huyo alimtumia pesa tangu akiwa Tanzania, lakini pia Mandonga alifika nchini Kenya katika hoteli yenye hadhi kubwa yenye hadhi ya nyota 5 na hana anachodai kwa promota huyo. Kwa hivyo anafaidika na anachokifanya, tofauti na maneno ya watu wanavyozungumza. Karim Mandonga ameshakwisha ingia Tanzania, amepokelewa kishujaa kwa ushindi aliokuja nao. Na mara tu bondia Karim Mandonga baada ya kurejea nchini Tanzania, mkurugenzi wa kampuni ya kubwa ya ufungaji miziki kwenye vyombo vya usafiri maarufu kama Dick Sound alitimiza ahadi yake kwa bondia Karim Mandonga kwa kumpatia zawadi ya gari aina ya Nadia ambayo alimuahidi kama angefanya vizuri katika pambano lake hilo. Hiyo inawabeza na kuwafunga midomo wote wanaosema Karim Mandonga ni msindikizaji. Hii ni Kanoni Media The Great. Jina langu naitwa Mr. Focus. Still watching.